BIN K TV.
Na mpendwa mtazamaji wa BIN K TV, ebani tuko Lycée bado tunapiga story na wanafunzi kuhusiana na mazingira pamoja na hali ya shule kwa sasa. Habari yako?
Nzuri.
Kwa vizuri?
Yes.
Umefunga na wewe? Hivi toka umeanza kufunga ni siku ngapi sasa hivi?
Kwa sisi bado tunafunga siku 2.
Siku 2 eh?
Na kuna wengine bado wamefunga siku 3.
Wengine siku 3. Unaitwa nani?
Bawili Suleimani.
Bawili Suleimani. Okay. Bana mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Yeah, tuongee Kifaransa au Kiswahili?
Kiswahili.
Kiswahili eh? Okay. Yeah. Bana, mimi labda na kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka nielewe ni kuhusiana na unielezee kwanza wewe kama wewe. Kwa nini wanafunzi wa kike wanapungua sana shuleni? Ukiangalia labda kutoka primary school wamekuja wengi, lakini ukifika secondary school wanafunzi wanakuwa wamepungua pungua. Sijui nini kinatokea hapo katikati.
Kwanza kabisa kipindi tukingali primary si bado tukingali watoto.
Ndio.
Tunapofika sekondari vimo vinapanda, tunaongezeka miaka.
Okay.
Kwa hiyo hapo mabinti wengi hasa humu kambini tunakuwa na tamaa sana.
Okay.
Inatufikisha mpaka tukiwa shuleni tunajikuta tunakuwa tunatamani vitu vingine nyumbani kama vile haswa sketi, viatu, tumahereni tucheni, mpaka inatufikishia kuolewa na kuchukua mimba na kuacha masomo.
Okay. Kwa hiyo ina maana tamaa ndio inakuwa tatizo. Tatizo inakuwa ni tamaa ambayo mabinti wanakuwa nayo. Hivi labda hawa unavyoona wanaume wanakuwa hawana tamaa au inakuwa ni nini na wenyewe?
Mimi siwezi nikafahamu kwa sababu mimi sio mwanaume.
Wewe sio mwanaume. Lakini wewe kama wewe ushawahi kutamani nini?
Mimi
Baada ya kuona umekuwa, uliwahi kutamani nini?
tamaa kama tamaa haziwezi zikakosa. Mimi mmoja nakuwa natamani nimalize shule Mwenyezi Mungu akijalia, na napenda
Napenda uwe nani?
nataka niwe mwalimu.
Wewe mwalimu. Sawa, labda turudi tu pale kwa kusema kwamba wanawake wanapungua kwa sababu ya tamaa, si ndio hivyo? Na kama ni tamaa ndio inasababisha wanawake wanapungua, hivi tuangalie wewe kama wewe, haujawahi kutamani kitu chochote ambacho kinasababisha hao wanapungua?
Mimi ni binadamu na siwezi nikakosa kutamani, maana mimi nimeumbwa na mapungufu.
Sawa. Ushawahi kutamani nini?
Mimi
Hakuna.
hey.
Basi twende kwanza kwa wale wanaotamani. Hivi mfano labda mtu ashawahi kutamani nini ambao labda rafiki yako labda nani ashawahi kutamani nini ukaona kwamba ametamani?
Kuna wengine wanaishi nyumbani kwao, wazazi wao wanakuwa hawana kipato.
Ndio.
Sasa anakuwa anatamani kwa mfano apate gauni fulani, anaona mzazi wake hana kipato.
Okay.
Ile tamaa inampelekesha kwenda kuna nini?
Ufanyeje jamani?
Ile tamaa inampeleka sehemu pabaya mpaka nafikia inaenda kupata mimba.
Inampeleka sehemu pabaya. Sehemu pabaya ndo wapi?
Kama vile kuingia kwenye mahusiano na kijana.
Okay. Kwa hiyo akiingia kwenye mahusiano anaenda kupata mimba. Baadaye anaacha shule.
Yeah.
Ndio hivyo. Hivi mtu akishaolewa na asomi tena au?
Sijaonaga mtu ambaye ameolewa alafu anasoma.
Sasa hivi labda ulivyowahi kuwa na rafiki yako labda akatamani baadaye akaenda labda kuwa na mahusiano na mwanaume, ukuwahi kumshauri bana acha nini na nini? Hujawahi kumshauri hivyo?
Kwani akienda atakuaga? Hawachagi wanaaga.
Waga waagi. Kwa hiyo hata ukiwa na mdogo uendi naye?
Mdogo? Hapana.
Unamwacha nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo unaweza kumwambia nini hao madada kwanza hao wanaofanya hivyo? Unaweza kuambia nini kuhusiana na tamaa? Kwa sababu umesema anaweza kuwa labda na wazazi lakini hawana uwezo. Sasa wewe unamsaidiaje huyo mtu kama wewe labda unamsaidiaje huyo mtu?
Mimi ningewashauri washukuru kile ambacho wanachokipatiwa na wazazi wao, wao wanaridhika na tupunguze tamaa. Maana tukiwa tunawasikiliza wazazi wetu na kuridhika na kile kidogo ambacho wanatupatia, tamaa zitapunguka.
Tamaa zitapungua. Okay. Habari yako?
Nzuri.
Naona nimekukalisha kimya sana muda mrefu.
Haina shida.
Bwana, wewe unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la pili.
Darasa la pili. Du, bwana, darasa la pili ndo darasa gani? Maana mimi sijaelewa elewa la pili, sijui ndo ushaanza pedagojia au ushaanza nini?
Yaani kwa mfumo wa sasa hivi huku kwetu si ndo wamebadilisha ile ambayo ilikuwa inaitwa darasa la nne ndo inaitwa darasa la pili.
Ah, okay, sawa. Sasa bwana, hivi darasa la pili unapoingia tu mlangoni kwa darasa yenu kunakuwa kuna bango gani pale ambayo imeandikwa pale?
Nafikiri sijawahi kuona bango yote ile.
Hujawahi kuona. Hivi mara ya mwisho wewe kuandikwa kwa wafanya fujo ilikuwa ni lini?
Sijawahi kuandika kwa wafanya fujo kwa maana mimi sio mfanya fujo shuleni.
Hujawahi kuandikwa, lakini tushajua jina lako au bado hatujajua?
Bado naitwa Eskadela.
Unaitwa nani? Eskadela. Eh bwana, sasa nataka labda uniambie short story yako, yani ka story kafupi tu kakwako. Eh? Wewe kama wewe kipindi hujaanza kusoma hata chekechea, sawa? Eh, hata chekechea ilikuwaje labda mpaka ukaanza kusoma?
Nafikiri tokea hadi nianze kusoma bado nilikuwa ni mtoto. Kwa nilivyokuwa mtoto wazazi ndo waga wanamwambia mtu sijui nenda shuleni, nenda shuleni. Kwa hiyo siwezi nikasema eti mimi ndo nijiamulia kwa sababu hata mimi mawazo ya kusoma labda hayakuwepo.
Eh, kuwepo eh.
Ya mi kwenda shuleni nafikiri ni kuambiwa na wazazi nenda shuleni.
Ndio kwa umeenda.
Ndo nikawa nimeenda kwa sababu sijui shuleni naenda kufanya nini. Ya, kwa sababu najua ni chekechea bado akili ni za kitoto sana.
Okay.
Ya.
Hivi inapotokea unafeli labda toka umeanza darasa la kwanza hadi hivi, ukifeli darasani sijui unafanyeje wewe kitu cha kwanza?
Nikifeli huwa naoga naangalia, hivi nimefeli kweli, nimefelia sehemu gani?
Yaani unaangalia mapungufu yako wapi?
Kuna mapungufu yametokea sehemu gani?
Okay.
Kwa ndo nakaa naangalia chini, naweza nikafanya hivi mwaka ambao unakuja. Hii sehemu ambayo nimekosea kwa natakiwa niende hivi ili nipatie mwaka ambao unakuja ili darasa nipande darasa.
Unakuja. Umezaliwa Nyarugusu au umezaliwa sehemu nyingine tofauti na Nyarugusu?
Nimezaliwa Rugufu.
Lugufu. Okay. Ilikuwaje labda kutoka Lugufu mpaka mkaja Nyarugusu?
Nafikiri kutoka Rugufu hadi huku ni UNC kama ndo UNHCR kwa sababu mimi bado nilikuwa ni mtoto sana.
Wewe bado mtoto eh. Sawa. Sasa unaweza ukaongea jambo gani labda kwa watu wote wanaokutazama saizi?
Mimi sijui naweza nikamwambia nini, ila naweza nikawashauri tu kila ambacho wanaambiwa na wazazi, sijui aje shuleni. Yeah, ni kitu kizuri sana kwa maana hata na mimi nikisema hapa sijui marafiki zangu au madada zangu njooni shuleni hawezi wakanisikia, lakini nafikiri kila mzazi wa mtu huwaga anamwambia mtoto wake sijui mdogo mtoto wangu nenda shuleni, nenda shuleni. Kwa wanaweza wakawasikiliza wazazi, inaweza ikawapa picha nzuri huko mbeleni, kwa sababu nafikiri hata wazee wanasema shule ndo msingi wa maisha.
Shule ndio msingi wa maisha.
Yeah.
Okay, asante sana ndugu yangu. Kuna neno lolote unaweza ukaongea la mwisho?
Neno la mwisho ambalo mimi naweza nikaongea ni kuwashauri wabinti wenzangu tupunguze tamaa, tupende shule, maana elimu ndio msingi wa maisha.
Eh bwana, wamekusikia leo, tamaa zinaisha za mabinti.
Mwenyezi Mungu ajalie.
Okay, asante.
BK TV.